Changu ni kwa mara ya kwanza nimeamua kulaunch trailer hii na waandishi wa habari.
Kwa mara ya kwanza tokea izaliwe.
Ndio na play hiyo.
Sawa, niambie kuna nini?
Sasa unanisikia unisikilize? Kwa hiyo kazi zako na mimi kukuita muhimu nini?
Asha, naomba uniheshimu. Kumbuka kipindi na kupangishia hii nyumba nilikwambia kuwa na mke wangu na mtoto anaitwa Maria. Nimemwacha mama Maria kwa ajili yako.
I don't want to eat.
Tabia yake kaanza leo.
Ukiacha simu apitia, ukiacha hela apitia.
Kiwepesi wepesi tu nimwambie mjomba wake amepotea.
Tena mkono mkono, lakini si wizi.
Tansomea la albadili mie.
Lakini Asha, angalia. Yule mwanamke, sisi wanaume.
Umezidi kunyanyasa. Umezidi kunyanyasa.
Tuheshimiane sawa? Tuheshimiane, mnielewa vizuri eh?
Usichokifanya ni kitu gani? Basi tu.
Hatari sana, utakufa mwaka huu.
Siwezi kutoa siri hasilani.
Mmesikia anasemaje? Hawezi kutoa siri ya sirani. Hiyo ndo nini ndo trailer ya Nipe Changu. Michael, umekaa wapi ile nini? Ile artwork? Wapi? Okay.
Futa.
Kaichomeka afu ichomoe tena. Inazingua.
Mchezo ndo ule ule.
Eh? Inazingua hiyo. Dakika moja kaitoe Michael.
Mchezo ule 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 wa kuchomoa na kuchomeka.
Hiyo kazi ungenipa mimi ya kuchomeka.
Kateuliwa huyo. Ya, chomeka chomeka tena kwenye picha.
Unajisikiaje blaza unavyochomoa na kuchomeka?
Tuweze kutoa siri ya silani.
Asili yani.
Ah, nyoka.
Umechomoa vibaya.
Ah, basi. Chomeka chomoa. Chomoa chomeka. Amechomeka vibaya.
Unachomoa mpaka inakata. Muuaji huyo. Chomeka polepole.
Umekule sehemu nyingine kuna nani? Hiyo
Hiyo sehemu nyingine ndio shida hiyo.
kwani wenyewe wako wapi?
Eh?
Wenyewe wako wapi wale wenyewe?
Ngoja.
Jamaa anasema
Kama wapo mara moja
Hiyo hapo.
sehemu nyingine ni sealed.
watusaidie.
Ngoja hapo. Tayari. Ehe. Picha hii hapa. Hiyo ndio cover ya Nipe Changu. Kwa hiyo kuanzia hapa itakuwa imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kupostiwa. Wao wataka kudisi, tunaruhusu wadisi. Wao wataka kusifia, ruhusu wasifie, kwa sababu katika kazi hauwezi kukosa changamoto. Umeelewa vizuri, unaweza kukuta maoni yao. Tunaruhusu kila mtu atoe maoni yake. Tunaruhusiwa kuposti sehemu yoyote. Na trailer kama ukipata weka kwenye account yako YouTube, kokote unataka kuweka, ruksa. Umeelewa vizuri, kwa sababu hii filamu ni filamu ya kitaifa. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ndio kubwa ambayo nimewaitia. Sasa nimemaliza kuna tayari?
Yeah.
Sawa, naruhusu maswali mangapi yanahusiana na hiki ambacho tumekiongea hapa au kuhusu event hii tu. Narudia tena. Maswali matatu tu. Wanawake wanatakiwa wae.
Okay,
Kisa mengi ya. Naulizwa moja najibu afu naendelea tena. Sawa jamani? Dada.
hata 10 ukiwa nayo.
Sio. Toa sauti kidogo.
Nilikuwa nauliza, tumezoea zinduzi nyingine zinazofanyika waga ni free of charge, kwa tu mialiko maalum.
Yes. Ndio.
Ni kitu gani kilichosukuma nyinyi kuweka kiingilio na kuzingatia kwamba bado itaonyeshwa na pale TV?
Ah, okay. Okay. Sawa, cha kwanza tumeweka kiingilio kwa sababu ukiangalia Duma ni kipenzi cha watu. Nitaposema niweke free pale Mlimani City hakutotosha. Cha pili, kuwa tuna mashabiki wengi sana. Tukisema tuweke free pale hakutotosha. Lakini pia hii filamu imegharimu pesa nyingi sana, na hata uzinduzi wenyewe umegharimu pesa nyingi sana. Event nzima imegharimu pesa nyingi sana. Na ndio maana event hii imekuwa tofauti sana, umeitwa uzinduzi wa kitaifa.
Umeelewa vizuri? Tuliwaangalia watu ambao unaweza tukawalika au wakajaa pale wakashindwa, wataangalia vipi hii filamu. Ndio maana tukashirikiana na Azam TV kuhakikisha yule ambaye atakosa kuja atakaa ndani ya Azam TV na kuangalia hiyo filamu. Hivyo tu. Swali lingine?
Swali Duma Abubakar natokea YouTube ya natokea channel ya YouTube ya Azam 27.
Toa sauti, toa sauti. Yep.
Nilikuwa nauliza, nakumbuka miezi ya nyuma tulikuja airport kukupokea wakati unatoka kumpokea msanii kutoka Australia, bila shaka nadhani atakuwa kasharejea.
Okay. John K. Yeah. Yeah.
Nataka kujua hatima ile filamu imeishia wapi.
Ya hatima ya filamu, kwanza filamu inaitwa Mkono Mtupu, na kama mnakumbuka niliwaambia itakuwa short film. Sawa? Lakini tulivyokaa na management ya John K na management yangu tukasema hii filamu lazima iwe feature film kwa sababu tumefanya research kwa Tanzania short film hazina marketing kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, filamu mpaka sasa hivi imekuwa filamu kubwa, na mwezi uliopita nilituma hela Australia, tumefanya baadhi ya sini huko Australia mbili zimeshakuja Tanzania na washaziweka kwenye timeline ya hiyo filamu. Kwa hiyo filamu ishakuwa feature film, na baada ya hii inayofuata ndio hiyo inaitwa Mkono Mtupu. Umeridhika? Mwingine? Swali la mwisho.
Na swali moja.
Sawa kaka Amos.
Umesema ni filamu ya kitaifa, uzinduzi wa kitaifa.
Uzinduzi wa kitaifa.
Tunategemea labda umeshafanya labda Dar es Salaam kwa sababu taifa haliko Dar es Salaam tu, kuna mikoa mingine. Labda pengine wa mashabiki wako wa mikoa mingine wanaweza kupata uzinduzi, labda tukategemea ukaenda kufanya tena Mwanza.
Okay. Hiyo tutaangalia na management, lakini lengo letu sisi kwa tumewafikiria watu wote wasipate ndaza. Maana ndaza ni kitu kilicholala. Tunataka watu wote wapate exclusive, ndio maana tukashirikiana na Azam TV. Yaani najua wapo watu wapo wengi sana wanampenda Duma, wanapenda filamu za Duma, wapo mikoa tofauti ya Tanzania, lakini tumetaka kuzindua nao pamoja filamu hii. Ndio maana tulikaa muda mwingi, tulifanya vikao vingi sana na Azam mpaka kufikia makubaliano haya. Nia na madhumuni watu wote tuzindue nao filamu hii siku moja, time moja. Kuna swali lingine? Jamani, matatu sasa hivi.
Lipo la mwisho, lipo la mwisho.
La mwisho
Mtaniua jamani.
Muhimu sana hili.
Kubali maswali.
Duma, nataka kujua bajeti zima ya filamu.
Haya, okay. Okay, bajeti nzima ya filamu ya Nipe Changu ni milioni 45. Ndio imekosa. Nadhani nimeona kuna wasanii mpaka wanamuziki mmeona nadhani, si ndio? Kuna kina Cube Msafi, kuna kina Meneja Maneno, kuna kina Lucky Baby, kuna kina Mboto, kuna kina Shamsa Ford, kuna kina Asha Boko. Jamani, hao wote unawalipa pesa. Of course. Nadhani mmeona hata quality. Hamjanisifia hata quality nzuri.
Labda Duma, labda ni sini gani ambayo imekufurahisha kwenye hiyo movie?
Mmenyamaza tu, mna roho mbaya nyinyi. Ya, scene ambayo imenifurahisha kiukweli ni scene ya Asha Boko. Kucheza na Asha Boko sio kitu kidogo. Unajua Asha Boko anachekesha, eh? Alafu ukiangalia Asha Boko amecheza msichana wangu nampenda kushinda mwanamke yoyote. Kwa kuna tofauti mkubwa sana kwenye filamu hiyo. Yeah. Ba, mbona mnakoma? Bonge.
Oh.
Nini tatizo?
Tatizo lipo katika huu mfumo ambao umeingia sasa hivi Azam wa pay per view, naona mnautumia sana.
Ehe.
Kuna wasanii mlikuwa mnalalamika kuhusiana na malipo, wasambazaji na mpaka mkafikia hatua kuuza filamu zenu katika online. Je, huu mfumo unawasaidia nyinyi vipi na Azam inawasaidia vipi? Yaani percent ipoje katika mgawanyo katika ile buku ambayo mnaipata kutoka kwa
Hayo ni maelewano ya kibiashara. Umeelewa vizuri? Wewe raia kazi yako kupata content nzuri kutoka kwangu, sio kujua unalipwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo unaona kwamba haiwanyonyi.
Na ingekuwa na nyonya si ningekataa baba. Mpaka nimekubali basi naona kuna maslahi.
Pelekea basi ni asilimia ngapi?
Asilimia ngapi nyinyi mnaichukua na Azam achukua asilimia ngapi?
Hiyo ni biashara. Azam wanaangalia kutokana na content yako. Huwezi kuwapelekea utumbo wakakupa pesa nzuri kama walivyokutoa kwenye Nipe Changu. Kwa hiyo hii ni biashara, inaangalia na content ambayo unapeleka. Yeah. Ni secret of business.
Duma, swali moja. Yaani tutegemee kuiona kwenye DVD baada ya kufanya uzinduzi, kwa sababu sio mashabiki zako wote wana uwezo wa kuangalia Azam TV au wana uwezo wa kufika Mlimani City. Kuna wengine wako vijijini ndani ndani, wana uwezo wa kuipata CD au kutakuwa hamna mfumo wa CD kama awali?
Ndio. Hilo tutaliangalia kwenye management kwa sababu tunaangalia sana. Ukiangalia DVD mpaka zifike kwenye mikono mwa watu, kuna wengine baada ya wiki tatu ndio zinafika mikononi mwao, lakini kupitia Azam ni muda huo huo. Mimi naamini hakuna kijiji, hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna tarafa ambayo inakosa kingamuzi cha Azam. Kuna wengine wanaangalia hata kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Watu wote wanaenda kuangalia siku hiyo. The way to promotion inapokuwa nzuri, the way filamu ikiwa nzuri, nadhani trailer yenyewe mmeiona. Kwa hiyo naamini kila kijiji.